Na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na hotuba Mheshimiwa Rais wakati anahutubia Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najiandaa kuchangia, labda nieleze maeneo nitakayopita. Eneo la kwanza ni kuhusu mradi, matumizi ya fedha za mradi wa bilioni 345 ambazo ni mkopo wa Benki ya Dunia, mkopo ambao kila Mtanzania atalipa. Mimi nitalipa, wananchi wa Mlimba watalipa, na wananchi wa Mlimba wameambia katika hili hapana. Wengine mkikubali sawa, lakini wananchi wa Mlimba wamesema hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini eneo lingine ni migogoro ya ardhi. Eneo lingine ni usimamizi wa watumishi wa sekta ya ardhi. Na mwisho nitahubiri kidogo Injili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na mradi wa bilioni 345 mkopo kutoka Benki ya Dunia. Yaani Mheshimiwa Rais namshukuru sana. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulihangaikia taifa letu, kwa kutafuta fursa mbalimbali huko duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zinasikitisha matumizi yake. Tumeambiwa na kamati hapa bilioni takriban 46.8 zinakwenda kwa ajili ya uratibu, uendeshaji na dharura katika taifa ambalo limepimwa kwa asilimia 25 tu, katika taifa ambalo lina vijiji takriban 12,318, vilivyopimwa ni vijiji 2868 tu, katika taifa ambalo vijiji ambavyo havina mpango wa matumizi bora ya ardhi ni takriban 9541, katika taifa ambalo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakifa kila siku, watu wanakufa kutokana na migogoro ya ardhi. Inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwa dhati, maana ukichangia hapa kuna minong'ono huko wanasema huyu anataka uwaziri. Kama waziri unakuja kwa ajili ya kuchangia, acha uje tu. Kama kwa style hii, acha uje. Mheshimiwa Mwenyekiti, I'm not speaking from without, I'm speaking from within. Nazungumza jambo ambalo nalifahamu, sekta ambayo ninaifahamu vizuri sana na nime practice. Sibahatishi kwenye ardhi, sibahatishi. Nime practice na nimeleta matokeo makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fedha hizi matumizi yake vijiji 500 tu vinakwenda kupimwa. Na thamani ya kupima kijiji, gharama ya kupima kijiji kimoja Mheshimiwa Mwenyekiti ni milioni 12